Tuongoza tu, yako maneno mengi. Neno litakalotuongoza litatoka katika kitabu kile cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 6, tutasoma mstari wa 4 na wa 6. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, narudia, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Okay. Ujumbe wetu unasema tunza sana wokovu wako. Tunza sana wokovu wako. Tunza sana wokovu wako. Ninashangaa ujumbe ule wa uinjilisti unavyosema hapa, anasema neema haiji mara mbili. Haleluya.
Amen.
Tunza sana wokovu wako. Sema neema haiji mara mbili. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 anasema mahali kwa mstari pale anasema shika sana kile ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Shika sana kile ulicho nacho. Kwenye ujumbe huu tatafakari katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kutunza wokovu wetu kwa wale ambao tayari wameokoka. Naamini kama mimi na wewe uliyeko hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao wako kanisani na wako wamemkubali, wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sehemu ya kwanza, huu ujumbe ni kwa ajili yao, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Tutunze sana wokovu wetu, maana ambaye hajaokoka anatunza nini? Haleluya. Jana kwenye kipindi cha vijana vizuri, huwa napenda, maana ndio siku iliyopita kitu ambacho nilikuwa nazungumza, akasema kwamba huku katika mwili huku tuna umri tofauti. Unaweza ukawa ni mtoto, una baba na hata babu yako unaye, una mama na hata bibi yako unaye. Kwa hiyo kwenye mwili ndio umri ni kitu, maana tunatofautiana umri kwa sababu tumezaliwa tofauti. Aliyezaliwa miaka mingi zaidi ana umri mkubwa kuliko wa kwako. Kwa hiyo tukasema, lakini kulingana na Mungu wetu aliyetuumba na neno lake, haitoshi mwanadamu kuzaliwa katika mwili.
Huwa azaliwi mwanadamu mara moja. Wapendwa mliookoka, ni sahihi au sio sahihi? Haleluya. Mwanadamu anazaliwa mara moja. Yesu anasemaje? Usipozaliwa mara ya pili huwezi kufanya nini? Huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Na mimi nazungumza na watu waliozaliwa mara ya pili. Manake ndio maana nakwambia tunza wokovu wako. Kama hujazaliwa mara ya pili, habari tunayozungumza ni nyingine, si wokovu. Manake huna uzima wewe. Hakuna uzima, hakuna tumaini hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na wale ambao wameshazaliwa mara ya pili katika roho. Biblia inasema mahali pale, wanapenda kurudia tu Yohana 3, sitaki kusoma mpaka 6. Inasema mahali pale, ukizaliwa kwenye mwili ni mwili. Ndio maana babu yako atakuwa babu yako, baba yako atakuwa baba yako, mkubwa wako atakuwa mkubwa wako. Lakini anasema ukizaliwa katika roho wewe ni roho. Haleluya. Sasa hapa kwenye roho hapa hakuna umri. Ndiko tofauti iliko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye roho hapa, mtoto mdogo kabisa wa miaka 15 anaweza akawa amekomaa, ni mkubwa kiroho kuliko babu yake. Tunakubaliana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye ameshazaliwa katika roho. Pengine huyo babu yake au baba yake hajazaliwa katika roho. Sasa mtu aliyekwisha kuzaliwa tayari anaendelea kukua na umri mkubwa kuliko ambaye hajazaliwa. Haleluya. Tunakubaliana eh? Kwa hiyo kwa imani niliyo nayo ya kwamba umezaliwa mara ya pili, wewe na mimi. Kwa hiyo kwa kuzaliwa kwetu mara ya pili tuna uhusiano moja kwa moja na uzima wa Mungu na ufalme wa Mungu. Basi nakwambia tunza sana hiyo neema ya wokovu, itunze sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajaokoka, hawajaachilia maisha yao kwa Yesu, wana afadhali moja. Yaani afadhali yao ni hii ya kwamba kwanza hasara yao ni kwamba endapo kitatokea chochote maisha yao yakaisha kabla hawajazaliwa mara ya pili, ni bahati mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hamna uzima, hakuna urithi. Maisha yaliyo, mimi huwa naita a wasted life. Yaani ni maisha yaliyopotezwa. Maisha yaliyopotezwa ni faida kwa shetani. Mungu hana faida na maisha yao. Lakini wao wana ahueni moja, faida moja ya kwamba kwa neema ya Mungu wakati wowote na kwa umri wowote inawezekana wakakutana na neema ya Mungu ya wokovu wakazaliwa tena mara ya pili. Inawezekana. Kwa hiyo nitaenda mambo mengi lakini naamini utaelewa. Nikasemaje kwamba nimefahamu kwa nini Mungu anapenda pengine watu wanaoanza wokovu kuanzia umri mdogo, na azungumza katika neno lake anawapenda vijana. Nikafahamu ni kwa nini. Unapozaliwa katika roho ukiwa na umri mdogo, una nafasi ya kumtumikia Mungu kwa muda mwingi zaidi. Ndio maana nasema nawapenda vijana maana wana nguvu. Nikasema okay, umezaliwa katika roho una miaka 70 au 60. Ni umezaliwa, hamna neno. Lakini pale ulikozaliwa katika roho we ni mtoto mchanga. Na tunajua maneno ya Mungu yanasisitiza tunapozaliwa katika roho, vile vile kama tulivyozaliwa katika mwili, tunapaswa kukua.
Nataka kukwambia kama ilivyo kwamba mtu mzima anavyokomaa, ilivyo ngumu kuendelea kukua. Hata ukizaliwa katika roho, umri ukishaenda sana, ni vigumu sana kukua na kufikia kiasi au kufikia mahali ambako atafikia yule aliyezaliwa katika roho mapema. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfanya mtu aliyeokoka akue ni neno la Mungu. Neno ndilo linamfanya akue. Sasa umri ukishapita mno, hujui mambo mengi yamekwenda, kwa kiasi au namna yako itakavyokuwa, au mradi neema imekutembelea sawa, lakini iko afadhali kama umepata kujua habari za wokovu mapema. Ndio maana nasema utunze sana huo wokovu, na nitakwambia hivi kulingana na maneno ya Mungu ni kwa nini. Lakini malizie kwa maneno hapa pengine ni mazuri. Mwingine anaweza kusema, bwana, hata nizaliwe mwishoni, nizaliwe mapema, ili mradi naenda mbinguni. Ni sawa. Kutokana na neno la Mungu, mbinguni kuna makao. Yesu anasema mimi naenda kwa Baba kuwaandalia makao. Haleluya. Kuna makao, yani makao. Maana yake pale nyumbani kwako ni makao. Kuna makao kule. Neno la Mungu linavyoelezea mbingu linaambia barabara zake, majengo yake, namna kulivyo kuzuri, kwa kwamba yani kuna makao kule, kuna makao. Safari yetu ya wokovu, safari yetu ya utumishi mbele za Mungu ndio hutengeneza nafasi makao yetu kule mbinguni. Ndio maana